إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من عذاب النار. أيها المسلمون عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين، فيه آيات بينات مقام إبراهيم، ومن دخله كان آمنا، ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا، ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. أيها المسلمون، بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله، وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج بيت الله الحرام لمن استطاع إليه سبيلا. إخوتي في الإيمان، Allah Jalla Jalaluhu atuambia ndani ya Qur'an ya kwamba hakika nyumba ya kwanza ambayo imewekwa na imesimikwa kujengwa kwa ajili ya wanadamu wanufaike kwa ajili ya maisha yao ya akhera ni nyumba iliyoko katika mji wa Makka, alladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lilalamin, na ni mwongozo kwa watu. Fihi ayatun bayinatun maqamu Ibrahim, ndani ya nyumba hiyo kuna alama za wazi zikibainisha visimamo pahali mbalimbali ambapo kwamba alisimama Ibrahimu ndani ya nyumba hiyo. Waman dakhalahu kana aminan, na yoyote ambaye kwamba ataingia ndani ya nyumba hiyo atakuwa na amani. Walillahi ala nnasi hijjul baiti, na Allah subhanahu wa ta'ala amewafaradhishia watu kuhiji nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuhiji nyumba hijjul baiti, kuhiji nyumba hii tukufu, liman istataa ilayhi sabila, kwa yule ambaye kwamba atakuwa na uwezo wa kwenda huko. Waman kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, atakaye yapinga haya basi Allah yeye amejitosheleza kwa waja. Ikhwati fil iman, tarikhu bina'i al-Ka'bati wa faradhiyati al-hajj, historia ya kujengwa al-Kaaba na marahil za kujengwa al-Kaaba na historia kadhalika ya kufaradhishwa ibada ya hija. Tukiwa katika jumla ya hutuba zetu zikielezea maqamatun fi ashhuril hurum, visimamo mbalimbali ndani ya miezi hii mitakatifu, ikianza na makamu ya kwanza ambayo imetolewa na shekhe wetu iliyokuwa ikielezea Dhulqa'da na maandalizi ya watu kwenda katika hija. Mimi leo nitawaelezea historia ya ujenzi wa Al-Kaaba na kadhalika historia ya ibada ya hija. Ayuha al-ahbab, Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala anazungumza katika baadhi ya vitabu vyake akitaja historia ya kujengwa kwa Al-Kaaba. فقسم إمام النووي رحمه الله تعالى بناء الكعبة على أربعة مراحل وغيره من العلماء، وكبينيزا ujengwaji wa Al-Kaaba katika marhala kuu nne, yani awamu nne za kujengwa Al-Kaaba. Awamu ya kwanza ni binau malaika lilkaaba, malaika ndio wa kwanza walianza kuijenga Al-Kaaba ambayo leo hii sitaambiwa twende tukahiji. Ni nyumba ambayo ina asli na imejengwa na malaika, malaika ambao Allah Jalla Jalaluhu wasema la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Lakini ujengwaji wa pili wa Al-Kaaba umejengwa na Abu al-Bashar, baba wa viumbe.
Adam alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wa atammu taslim. Baba yetu Adam akawa ni mjenzi wa pili wa Al-Kaaba. Thumma ba'da dhalik albani athalith abu al-anbiya, mjengaji wa tatu ni baba wa manabii Ibrahim alayhi salam. Kisha Al-Kaaba ikaja ikajengwa tena na Makuraish Waarabu wa Makka kabla ya miaka 5 kutumwa kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Lakini kadhalika Al-Kaaba ikaja ikajengwa katika zama za Abdullah ibn Zubair radiyallahu ta'ala anhu. Wakadhalika fabuniyat al-Kaaba ba'da zamani Abdullah fi zamani al-Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Kadhalika al-Kaaba ikaja ikajengwa tena katika zama za Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Allah tabaraka wa taala ajua yuwapi. Tukianza na marhala ya kwanza ya ujengaji wa al-Kaaba, malaika al-kiram baada ya kumuuliza na kufanya mambo ambayo wao walihisi ni makosa fi dhati Allah tabaraka wa taala, pale Allah alipowaambia inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi napeleka khalifa ardhini. Malaika wakasema atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima, ya Rabbi, wataka kupeleka duniani viumbe ambao wataenda kufanya ufisadi wakafanya ufisiki na wakamwaga damu. Allah tabaraka wa taala asema qala inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi nafahamu msiyojua nyinyi malaika. Kisha Allah akamfundisha Adam majina ya vitu vilivyokuwepo peponi. Kisha akawaambia malaika, ambiuni bi asma'i haula, hebu niambieni majina ya hivi vitu vilivyoko hapa, in kuntum sadiqin, mkawa kweli nyinyi ni wa kweli. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, malaika wasema ya Rabbi, hatuna elimu ila wewe uliotufundisha. Kisha Allah akamwambia Adam, ya Adam ambiuhum bi asmaihim, haya waelezee majina yake. Adam akawaambia. Baada ya tukio hili malaika wakahisi wamefanya makosa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kujibebesha mambo na kuzungumza mambo ambayo wao hawana elimu nayo. Lakini Allah jalla jalaluhu alikuwa anafahamu. Malaika wakaanza kutufu katika arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanatufu katika arshi ya Allah jalla jalaluhu. Allah tabaraka wa ta'ala akaamuru ijengwe Baitul Ma'mur ambayo yuko katika samaa ya dunia. Malaika wakawa wanatufu katika Baitul Ma'mur, na fi kulli yawm, ndani ya kila siku moja wanaingia 70,000 malakin fi Baitul Ma'mur la yakhrujun. Toka imetengezwa Baitul Ma'mur, malaika 70,000 wanaingia, hawatoki, wanaingia kwa ajili ya ibada. Ndipo Mtume akasema aqati samaa wa haqa laha an ta'at, mbingu inatetea, mbingu inachechema kutokamana na uzito, na ina haki ya kutetema mbingu. Kwa sababu gani? Hakuna maudhi fi samaa illa wa fihi malaikatun sajidun, illa kuna malaika amemsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa katika Baitul Ma'mur ndani yake kila siku ingia malaika 70,000, hatoki, wakiingia kwa ajili ya ibada. Wewe mja leo ukikataa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, Allah hana shida na ibada zako. Kisha Allah akawaamrisha malaika wajenge Al-Kaaba chini ya Baitul Ma'mur, wakatengeneza asasi ya Al-Kaaba chini ya Baitul Ma'mur katika dunia. Ndio hapo iliyokolewa Al-Kaaba katika senta ya dunia. Hapo ukawa ndio ujengaji wa kwanza wa Al-Kaaba. Pamoja na kwamba kauli hii ina khilafu baina ya ulama, kuna akwali za ulama wamekhtalafiana kuhusiana na ujengaji wa malaika ya Al-Kaaba. Lakini ujengaji wa pili ambao baadhi yao wakauzingatia ndio ujengaji wa kwanza ni ujengaji wa Adamu alayhi salam. Adamu alikuja kutengeneza misingi ya Al-Kaaba, akawa anafanya ibada yeye na wanawe mpaka alipokuja kubebwa na maji katika zama za Nabii Nuh alayhi salam, baada ma akhadhahu tufan.
Kisha akaja kusimamisha Al-Kaaba Ibrahimu alayhi salam. Ndipo Allah jalla jalaluhu akasema, wa idh yarfa'u Ibrahimu al-qawa'ida min al-bayt wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim. Kumbukeni pale Ibrahimu aliposimamisha misingi ya Al-Kaaba, al-qawaida, aliposimamisha nguzo za Al-Kaaba, wa Ismail akiwa na mwanawe Ismail, wakiomba dua, rabbana taqabbal minna, ewe Mola wetu upokelee sisi hii ibada yetu. Hapo ukawa ndio ujengwaji wa tatu wa Al-Kaaba. Baadhi ya ulama wakazungumza, vipi amejenga, kajenga nini Ibrahim na wakati Adamu alikuwa kajenga? Wakasema ulama, jam'an baina binai Adam wa binai Ibrahim, wakasema ya kwamba anna Adama bana al-asas, Adam alijenga ile misingi ya Al-Kaaba, wa Ibrahim wa Ismail بنوا قواعد، رفعوا القواعد. فلذلك قال جل تعالى وإذ يرفع إبراهيم القواعد. Kumbukeni pale Ibrahim alipokuja kunyanyua sasa zile nguzo za Al-Kaaba mpaka katika maudhi ya Hajarul Aswad, Ibrahim pamoja na mwanawe Ismail wakawa wamejenga ile misingi ya Al-Kaaba. Lakini baada ya miaka mingi kwenda miaka kurudi, katika zama za Makuraish, ikawa kuna baadhi ya watu wanadokoa na kuiba baadhi ya madongo yaliyoko katika Al-Kaaba. Ikaja kunyesha mvua, fanazala mataran. Quraish wakasema, nakhafu an tahtadima hadha albayt wa an tastadima hadha albayt, tunahofia ya kwamba hii nyumba itakuja kuporomoka yote. Sasa tufanye mchakato wa kujenga tena Al-Kaaba hii, kwa sababu Makuraish wao walikuwa katika Al-Kaaba waliweka masanamu, wakawa wanafanya tawaf kama tutavyokuja kuona katika kufaradhishwa ibada ya hija. Makuraishi wakaanza kujenga ile Al-Kaaba, wakakubaliana makabila ya Quraish wakajenga ile Al-Kaaba. Muda huo Mtume alayhi salatu wassalam akiwa na miaka 35, lakini miaka mitano kabla ya bi'thatul Mustafa salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, wakajenga Al-Kaaba na Quraish mpaka wakafikia katika makanu Hajar al-Aswad, sehemu ambalo kwamba la jiwe jeusi ambalo asili yake lilikuwa ni jiwe jeupe, lakini tasawadat bisababi dhunubi al-bashar, likasawidika na kuwa jeusi kwa sababu ya madhambi ya waja. Limeteremshwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala likiwa ni jeupe, lakini bisababi tughyani al-bashar tasawadat hadha al-hajar. Wakashauriana Quraish, waman yaj'alunahu hakiman au man yada hadha al-hajar al-aswad fi makanihi, ni nani ambaye kwamba ataweka hajar al-aswad mahali pake? Wakakubaliana kwamba awwalu rajulin yadkhulu baita Allah, yadkhulu baita al-haram min babi kadha fahuwa sayakunu hakiman, mtu wa kwanza ambaye ataingia katika nyumba ile siku ya kesho, yeye ndiyo ambaye kwamba atahukumu ni nani wa kuweka Hajarul Aswad. Makureishi walikuwa wanapenda sana kugombania mambo ambayo kwamba yanarefusha daraja za watu na yanapandisha daraja za watu. Wakaondoka kila mmoja akiwa na shamra na akiwa na mawazo, yatamanna an yakuna al-amru lah wa liahlihi wa liqabilati, atamani ya kwamba jambo la kuweka Hajarul Aswad liwe kwake na kwa familia yake. Fadhahabu ila buyutihim wabatu, wakaenda katika majumba yao wakalala. Faakhadha Allahu ta'ala ala uyunihim, Allah tabaraka wa taala akachukua macho yao kwa usingizi mkali sana. Fabatu, wakalala wanamu. Fakana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam awwal rajulin yadkhulu almasjida, Mtume alayhi salatu wasalam akawa ndio mtu wa kwanza anaingia msikitini. Watu wanakuja, farau Rasulullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, wakamuona Mtume, na hapo kabla walikuwa wakimuita as-sadiqul amin, msema ukweli na mwaminifu. Falamma ra'u Rasulullah faqalu lahu hadha al-hakim radina, huyu ndio hakimu wetu, tumeridhia sasa yeye ndio aweke Hajar al-Aswad. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa ni hakimu, Na alikuwa ni mtu ana maarifa, anafahamu ya kuwa kullu hadhihi alqabail yatamannu an yafuzu bihadhihi almartab. Alikuwa anafahamu ya kwamba hawa watu wote wanataka wafaulu, wapate hii martaba na hii nafasi. Alichokifanya, akachukua kitambaa na akaamrisha an ya'khudha tarafa hadhihi almindil ra'sa kulli kabila, kiongozi wa kila kabila, kabila fulani, kabila fulani, kabila fulani, makabila yote makubwa yakasogea pale, na akawaamrisha kila mmoja ashike sehemu ya kile kitambaa. فأخذ النبي صلى الله عليه وسلم حجر الأسود بيديه الشريفين. Mtume alayhi salatu wasalam akachukua Hajar al-Aswad kwa mikono yake miwili na akaiweka pale katika kile kitambaa, na wale mabwana faamarahum an yarfa'uhu fi mawdi'i al-hajar, akawaamrisha wanyanyue kile kitambaa mpaka pahali pa ile sehemu ya Hajar al-Aswad, kisha akachukua kwa mikono yake na akalirejesha Hajar al-Aswad fi makani. Ukawa umetimia ujenzi wa Al-Kaaba katika raundi ya nne, ambayo baadhi yao wamehesabia kuwa ndiyo raundi ya tatu na wengi wao wamehesabia kuwa ni raundi ya pili, kwamba raundi ya nne kwa sababu ya kwanza ni malaika, ya pili ni Adam, ya tatu Ibrahimu, ya nne Makuraish. Ama ya kwanza Adam, ya pili Ibrahim, ya tatu Makuraish. Ama ya kwanza Ibrahim, ya pili Makuraish. Kisha baada dhalik katika ghazwat Makkah Al-Kaaba usiba bi baadhi al-ihtiraq, ilipata na baadhi ya aina ya kuharibika na kuungua kutokamana na mambo ya ghazwa. Abdullah ibn Zubair, kana fi zamani Abdullah ibn Zubair, ilikuwa katika zama za Abdullah ibn Zubair radiyallahu ta'ala anhuma, huwa wa abuhu, Allah tabaraka wa ta'ala amridhie yeye na babake. Akasimama Abdullah ibn Zubair akajenga tena upya Al-Kaaba, kuikarabati Al-Kaaba, kwa kauli ambayo ameinukulu ya kusema kwamba Aisha amemsikia akizungumza maneno akiashiria kuimarisha na kujenga ukuta wa Al-Kaaba. Kisha raundi ya tano ikaja kujengwa na Hajjaj ibn Yusuf Al-Thaqafi, mmoja kati ya majenerali ambao walikuwepo katika zama za daula Umawiya, Hajjaj ibn Yusuf Al-Thaqafi. Hivyo ndio kawa umetimia ujenzi wa Al-Kaaba. Qultu ma sami'tum wa astaghfirullah. الحمد لله رب العالمين البر الرحيم يحب عباده الذاكرين. أما بعد، مرة ثانية أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل وعلا. عباد الله، tumemaliza historia ya kujenga kwa Al-Kaaba. Unwani yetu ilikuwa ni ujenzi wa Al-Kaaba na kufaradhisha kwa ibada ya hija. Ikhwani al-a'izza, tunapoisoma hija na tunapoona ndugu zetu wanakwenda hija, basi tusifikirie kwamba هذه العبادة ما هذا العبادة جاء في زمن النبي عليه الصلاة والسلام. Ibada ya hija haikuja katika zama za Mtume alayhi salatu wasalam, bali ni ibada ambayo ilianza kitambo. Allah jalla jalaluhu alimuamrisha Nabiyullah Ibrahim kama ilivyokuja katika suratu Al-Baqara. Allah tabaraka wa taala alimwambia kwamba asafishe nyumba kwa ajili ya taifin, watu ambao kwamba watakuja kutufu ile nyumba. Allah akamwambia ndani ya suratul Hajj, wa'adhin fi an-nasi bil hajj ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin 'amiq liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allah fi ayamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimati al-an'am fakulu minha wa at'imu al-ba'is al-faqir thumma liyaqdu tafathahum وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. Allah alimwamrisha Nabii Ibrahim kwamba atoe awaite watu kwa ajili ya kuja kufanya ibada hii tukufu. Waadhim fi nnasi bilhajj, waite watu Kwa ajili ya kuja kwa hija, kwa ajili ya watu kuja hija. Watu watakujia wewe kutoka katika kila pahali, yatuna min kulli fajjin amiq, wanakuja kutoka kila pahali kwa wingi, wanakuja wakijazana katika hii nyumba kwa ajili ya kufanya ibada. Wanakuja kwa ajili liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allah fi ayamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimati al-an'am. Watakuja katika nyumba hii, watakuja kuona manfaa ambayo kwamba yatawanufaisha wao duniani na akhera, na watatekeleza manasik za Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya ibada mbalimbali, kwa kuhiji. Waliyatawafu bilbait al-atiq, na wahiji wazunguke wafanye tawaf katika hii nyumba ya kale. Falidhalika ibada ya hija ikawa imeanza kitambo, wala haikuanza zama hizi. Lakini fatawaratha al-ajyal, vizazi vikarithiana wakiendeleza na ibada hii mpaka ikafikia ilmu ikapotea kwa watu, watu wakawa hawana elimu tena ya hija, mpaka ikafikia katika zama za Makuraish wakaweka masanamu katika Alkaaba, wakawa pia wanafanya tawaf, wakawa watu wanaenda hija katika misimu mbalimbali, na ndiyo ikawa kuna baadhi ya makabila yatazahamun fi khidmati al-hujjaj, yakigombania katika ibada ya kuwasimamia mahujaji katika nyumba hii. Ndio wakagawana, kuna baadhi yao wakawa ni wasimamizi wa Alkaaba, baadhi yao wakawa wao ni walishaji wa Alkaaba, watu mahujaji wakija wao ndio wapatia chakula, wengine wakawa wakija mahujaji hum yutuna alma. Makuraish wakagawana majukumu mpaka tuelewe ya kwamba Mtume alayhi salatu wassalam kufanikiwa katika dawa yake ilikuwa sababu ni hivi mikusanyiko ya hija. Yalikuja mapote kutoka Yathriba, yalipofika pale yalikuwa yakisikia kuhusu Mtume, wakamuona Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na Mtume akafanya nao bai'atul aqabatu al-ula, fa bai'atul aqabatu athaniya, mpaka Mtume alayhi salatu wassalam kwenda Madina. Ilikuwa ni katika impact ambazo zimepatikana katika hija. Lakini Mtume alayhi salatu wassalam mpaka anakuja kumaliza mambo yake na mambo ya ufunguzi katika mwaka takriban wa 8, Makka inakombolewa. Sasa ibada ya hija inafaradhishwa rasmi, na mtu wa kwanza ambaye aliwaongoza watu kwa ibada ya hija kana Sayyiduna Abi Bakr radhiallahu ta'ala anhu, kawa ni Abu Bakr radhiallahu ta'ala anhu, Abu Siddiq as-Siddiq, Siddiq Abu Siddiq, baba yake Aisha radhiallahu ta'ala anha. Falidhalika ibada hii ya hija ikhwani ni ibada ambayo ina mfumo, ni ibada ambayo kwamba ina historia katika vitabu vya kale toka hata kabla ya kutumwa kwa Mtume alayhi salatu wasalam mpaka kutumwa kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Tunamuomba Allah jalla jalalu atukirimu na sisi tuwe ni miongoni mwa watu ambao kwamba watadiriki ibada ya hija, kwa sababu watu ambao kwamba watafanya hija ni sababu ya wao kusamehewa madhambi, na ni miongoni mwa sehemu ambazo Allah jalla jalalu yubai bi malaikati, anajitangaza na anajidai kwa malaika wake. Malaika waliposema ya kwamba watapeleka duniani watu ambao waenda kufanya ufisadi, moja katika shiari za hija, baadhi ya sehemu watu wakenda, kama tunavyofahamu kwamba watu hija wengi wa ihram, watu wanavaa nguo ambazo la mahita laha, hazina mishono, wakiashiria dhillun wa hawan inda Allah tabaraka wa taala. Ndipo Allah anasimama na kujifakharisha kwa waja malaika wake, anawaambia undhuru ibadi, tizameni waja wangu, jauni shughatan ghubaran, wamenijia wakiwa timutimu, wakiwa ovyo ovyo, hakuna tajiri, hakuna maskini, hamna mfalme, hamna mtawaliwa, hakuna jenerali, wote wakiwa katika hali ya sawa. Miongoni mwa ibada ambazo zinadhihirisha simati muslimin ni ibada ya hija. Nasal Allah tabaraka wa taala an yukrimana bil hajj al mabrur. Nasal Allah tabaraka wa taala an yukrimana bil hajj al mabrur. Nasal Allah tabaraka wa taala an yukrimana bil hajj al mabrur. Allahumma a'izz al islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dabbir a'da ad-din washf mardaana marda al muslimin. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
Wa aqim as-salah.